Wale walikuwa wanaogopa ogopa, ndio maana walikuwa wanakimbilia kule. Sasa kwa sababu mimi nimeshatoka hapo katikati, nimewachia nafasi, unaweza ukaona wanaendelea wenyewe, wanaendelea kula. Ni zoezi dogo sana, yani sio kazi as such, yani kazi labda kukuza huo mchicha, lakini yenyewe sio kazi as such. Ni kitu kama unafanya tu mazoezi mwenyewe nyumbani kwako, unapashughulisha nyumbani kwako, unapakeep busy. Na usikubali nyumbani kwako pawe barren. Nyumbani kwako usikubali pawe barren. Usikubali nyumbani kwako pawe tasa. Jitahidi kupanda panda vitu nyumbani kwako na uhakikishe vinazaa matunda. Tabilia eneo lako. Tabilia eneo lako. Usikubali eneo lako liwe tasa. My dear, haya mambo yanaanzia rohoni. Life is spiritual. So usikubali eneo lako liwe tasa. Tafadhali panda vitu kwenye eneo lako na uhakikishe vinazaa. Tafuta hata kapilipili panda hapo. Hata kwenye upenu unapanda tu jamani, sio lazima uwe na eneo kubwa. Tafuta kapilipili panda hapo, ili kwamba uhakikishe mkono wako ukipanda kitu kinazaa matunda. Sasa kama mkono wako ukipanda kitu kinazaa matunda, my dear, hata ukifuga kuku, kuku wako wataenda vizuri. I'm telling you the truth. Life is spiritual. Kwa hiyo wewe usikae tu hapo unataka kila kitu ununue sokoni, kila kitu ununue sokoni, while you can do it yourself. Kuna gharama gani? Hata jioni, hata kama unarudi saa 12 kazini, hata kama unarudi saa 4 usiku, kwani kumwagia ni kazi? Kumwagia matuta mawili matatu ni kazi? Wala sio kazi, unless kama hauna maji nyumbani. Lakini kama maji unayo, my dear, you can do it. You can do it.